So baada ya Dulla Makabila kuandika ujumbe mrefu kupitia ukurasa wake wa Instagram rasmi, Zaylissa amekuja kujibu kwa kile kitu ambacho kinaendelea, huku ikionekana ni shombo nyingi sana zimeweza kutemwa mara baada ya Zaylissa kuweza kuandika ujumbe mrefu kupitia akaunti yake ya Snapchat, akiweza kumueleza moja kwa moja kwamba yale mazoea ambayo tayari anaendeleza basi acha asiyafanye kabisa, kwa sababu ni danger kwake na pia itakuja kuwa mbaya sana kwa kuwa yeye yupo katika familia na yeye yupo na mume wake, kwa maana itakuwa ni mbaya sana kama ataendelea kumfuatilia hivyo, kwa sababu ni kitu cha hatari sana tena sana. So kipi ambacho Zaylissa ameweza kumwandikia Dulla Makabila kupitia ukurasa wake wa Snapchat, mimi niko hapo kwa ajili ya kukujuza na kukusomea kile kitu ambacho kimeweza kuandikwa. So endelea kubakia nasi, endelea kusalia hapa hapa Bongo Recap kwa ajili ya update na taarifa nyingi zaidi. Hii ni Bongo Recap, tumia sekunde chache tu kwa ajili ya kusubscribe. Karibu. So baada ya kile ambacho ameweza kukiandika Dulla Makabila kupitia ukurasa wake wa Instagram rasmi, bidada Zaylissa amekuja moja kwa moja kujibu kile ambacho kimeweza kuandikwa na mzee mzima Dulla Makabila, kwa kuwa imeonekana kama vile anaharibu ndoa yake na pia ameweza kuonyesha ishara mbaya sana kwenye familia ama kwa yule mwanaume ambaye anamtaka kumuoa. Sasa imagine kama kila kitu kinachoendelea hivi, alafu bado mtu anakuja anatuma ujumbe wa ajabu kama hivyo, lazima iwe hatari na lazima iwe danger sana tena sana. So Zaylissa kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza, ukurasa wake wa Snapchat ameweza kuandika moja kwa moja kwa kile ambacho kinaendelea na kuweza kumpa onyo kali sana mzee mzima Dulla Makabila kwa kile ambacho ameweza kukifanya, kwa sababu tu mambo yanaweza kuja kuharibika kwa sababu ya tayari yupo kwenye ndoa. So kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kutoa onyo kali na kusema kwamba kile kitu ambacho kinaendelea sasa hivi kwenye maisha yake hayamuhusu kabisa Dulla Makabila. So please asiendelee kumharibia maisha yake, kwa sababu kuna watu wengi zaidi wanamtazama, kuna watu wengi zaidi wanamfuatilia, kwa maana kama akiendelea kuharibu basi itakuja kumsababishia hatari kubwa zaidi kwenye maisha yake. Kama alikuwa anampenda kweli, nimeshapita kwa sasa, hiyo nafasi haipo tena. Asiendelee kuzua mjadala mkubwa zaidi kwenye maisha, kwa kuwa itakuwa ni hatari zaidi kwa upande wake na pia itakuja kumharibu kabisa kwa kila kitu ambacho ameweza kukifanya. Kitu cha sasa hivi cha kufanya ni kwamba yeye aweze kufocus na mambo yake na aweze kufanya vitu vingine tu tofauti na hivyo ambavyo anatakiwa kufanya. So ujumbe wa bidada Zaylissa unaenda moja kwa moja kwa Dulla Makabila na kumwambia kwamba asifuatilie sasa hivi maisha yake, maisha ambayo anayo sasa hivi, yeye yupo kwenye ndoa na anabidi aachane naye kabisa, kwa kuwa anaweza akaharibu ndoa yake. Sio kitu kizuri kuweza kuendelea kumfuatilia kwenye ndoa yake, kwa kuwa yeye tayari ameshaolewa. Kwa upande wako wewe vipi, ungekubaliana na hiki ambacho kimeendelea ama vipi? Kwa kuwa tayari mambo yamekuwa ni mengi zaidi na tayari maana bidada Zaylissa yupo kwenye ndoa nyingine na penzi jingine, ni vipi upande wako, ungekubaliana na hiki ambacho kimetokea ama vipi? Wewe ndo Dulla Makabila, una washauri nini wanaume wengine ambao wanaendelea kung'ang'ania kwa hiki, na ni kweli Dulla Makabila amezidiwa na ni kweli bado anampenda Zaylissa ama vipi? Na vipi kuhusiana na Zaylissa kwa kile ambacho ameweza kumjibu Dulla Makabila, inastahili kuweza kujibiwa hivyo ama kuna kitu kingine ambacho kipo? Lakini kwa upande wangu unamshauri nini Dulla Makabila, kwa kuwa bado anaonekana moja kwa moja akiendelea kufosi sana tena sana, ili mradi tu aweze kuishi kwa Zaylissa, japo anakubali kabisa hawezi kuwa naye, lakini kitu ambacho anakiomba tu ni kwamba kama kuna kitu alimfanyia basi aweze kuruhusu kile kitu kisiendelee kumtesa Dulla Makabila, kwa sababu amejaribu kulala na wanawake wengi sana, lakini bado kitu ambacho kipo kinaendelea kumwathiri kwenye maisha yake yote, kwa kuwa tu sio miongoni mwa njia ambayo ipo. So ni kipi ambacho kitajiri, ni kipi ambacho kitaendelea? Mimi nikwambia endelea kufuatilia channel yetu kwa ajili ya update na taarifa nyingi zaidi. Kila kitu kinaendelea hapa hapa na kila kitu kipo na kila kitu kitakuwa fresh zaidi kama utaendelea kufuatilia na utaendelea kubonyeza neno subscribe chini ya video hii ili mradi wa kwanza kupata update na kila kitu kinachoendelea. Hii ni Bongo Recap, sehemu pekee ambapo utapata taarifa za mastaa mbalimbali ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu sana ndani ya Bongo Recap, sehemu pekee ambayo utajifunza mambo mengi zaidi. Hii ni Bongo Recap. See you next time. Ciao.